Bwana, kama unavyoelewa wananchi wenyewe wanakwambia kwenye msafara wa mamba basi lazima kenge wawepo, na hapa niko na shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Yeye asubuhi mapema sana ameacha kwenda Benjamin Mkapa kwenye Simba Day, amekuja hapa Jangwani kwenye supu. Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko poa.
Bwana, wenzio wako Benjamin Mkapa sasa hivi, wewe uko Jangwani hapa, kilichokuleta ni nini?
Kwanza kilichonileta ni kwamba nimekuja kuangalia, maana nilikuwa nasikia wananchi wanapenda supu, ila nilikuwa sijawahi kuwaona, lakini leo wamenizilisha wajomba wanapenda supu kuliko maelezo.
Umekuja kudhihirisha wanapenda supu au na wewe umekuja kunywa supu?
Kilichonileta zaidi ni kuja kuthibitisha, je, ni kweli hawa wajomba wanapenda supu kama wanavyozungumzwa? Lakini wenyewe ukiangalia hizi foleni hizi, hawa wajomba wanajidhihirisha wanapenda supu. Hasa nashindwa kuelewa kama msafara huu wameujaza hivi, walishindwaje kuujaza msafara huu kwenye kukata tiketi?
Sasa tiketi si sold out tayari?
Hizi wewe nani kakwambia sold out?
Tayari zimeshaisha.
Nikupe issue iliyosababisha mpaka ziishe. Walitumwa mashabiki mamluki kama akina design ya watu akina Mchome. Wanapewa hela, wanaenda kununua tiketi, wanazigawa bure. Hazijamaliza tiketi katika mfumo ambao kwa kawaida. Hiyo ni kweli mjomba.
Maana ukiingia hapo tiketi sasa hivi kwenye mfumo unaziona?
Umenielewa ninachokwambia? Iko hivi, kuna mashabiki design ya akina Mchome. Walikuwa wanapewa hela, kanunueni tiketi alafu mgawe bure baada ya kuona zimeganda. Hiyo ndio kweli.
Wakati Ally Kamwe pale anagawa supu alisema kwamba bana, hapa makolo hatuwataki. Wewe ni mmoja wapo wa makolo.
Kama yeye ameamua kwanza makolo cha kwanza sio tusi. Hilo lifahamu. Makolo kwa lugha ya Kizalamu ni wajomba. Kwa hiyo wamesema wajomba, hajamaanisha kama ambavyo unaisemea wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia mjomba sio mama na ndio maana amewafukuza?
Sawa. Yeye sasa kimpango wake, lakini yeye ni kwamba yule Sashauna tumeifahamu mbinu yake. Ameona kabisa kwamba lazima nikifika pale ataoa, yani lazima tu atajua kwamba huyu mjomba kilichomleta huyu sio supu, kilichomleta ni kuja kuthibitisha je ni kwamba tunapenda supu kweli. Na wewe mwenyewe unaona jinsi wanavyoipenda supu, jinsi foleni ilivyokaa. Hebu angalia mistari ilivyonyoka mzee.
Lakini mimi nilivyokuangalia baada ya kufika hapa tu, sura yako bwana inatabasamu muda wote, yani furaha imekujaa.
Si ni yani maana yake ukweli si nimeupata. Mimi unajua mimi napenda mtu ambaye napenda ukweli. Nikiambiwa kitu yani bila kuthibitisha sifanyeje? Sikubali. Sasa niliambiwa bwana wananchi wanapenda supu. Nikawa siamini. Sasa ndio nimeamini mjomba wanapenda supu wajomba.
Hata wewe umeamini mpaka sasa hivi uko hapa hujaenda kwenye tamasha lako la Simba Day.
Hapa nimesubiria kuna mtani mwenzao, yani mtani wangu yuko hapa, yupo shetani wa Yanga, yupo na jamaa wangu mmoja hivi wa kwa Zizi Ali. Wanakunywa supu pale, nimewasubiria tuongozane uwanjani.
Kwa hiyo nao wanakusindikiza uwanjani.
Tunasindikizana kama nilivyowasindikiza nao wananisindikiza hivyo.
Na wewe kesho unaenda uwanjani pia.
Kama kawaida tiketi nishakata mjomba.
Ya wananchi.
Mbona nafikiri mimi sasa mimi nina dogo.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba amekata tiketi ya mwananchi. Ya kwako ya leo iko wapi?
Yaani sio ya mjomba, mimi simaanishi kwamba hii hapa hii ni ya leo. Niko vizuri. Hii hapa ya kesho. Niko vizuri mjomba.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye pato la Yanga Day na wewe kwenye mchango wao na wewe
Nimo. Sasa wao si wameshindwa kuzinunua mpaka wamepewa bure.
ama kweli maendeleo hayana chama.
Kama kawaida.
Jomba naye ni mama.
Hivyo mimi si mama yao. Mimi mama yao.
Ngoja kwanza mimi nataka nijue wewe umetoka wapi mpaka unawahi asubuhi hapa?
Nimetoka Makumbusho.
Makumbusho.
Nimetoka Makumbusho, chukua bodaboda mpaka hapa. Kwanza nikaanza kufanya
Mwanangu umegaramia hadi bodaboda.
mjomba, ni kwamba mimi ninapokuwa nahitaji jambo langu nilipatie ukweli, lazima nigaramike. Yaani kitu wewe mjomba mpaka yaani ukitaka kufahamu ukweli wake usiambiwe, lazima ugaramike. Mimi nilikuwa sijawahi kuona wajomba wanapopenda supu. Oya, ukiangalia huko pilipili zinavyogombaniwa, asikwambie mtu.
Lakini muulize, je, ameshapata mgeni wetu? Yeye kashapata.
Huyu hajapata. Ally Kamwe pesa alikuwa anatangaza kwamba wametimuliwa pale.
Wamemtimua, wameombea mpaka
Bana, mimi naenda kukuombea bwana supu kwanza.
Wao wale ni shuki zao, lakini mimi wala hata sijapata supu.
Bana, mimi naenda kukuombea bwana supu.
Wala mimi hata sihitaji supu mjomba wangu. Mimi kiufupi supu wala sihitaji.
Lakini nimekukuta hapo umekaa kinyonge.
Natakiwa uonje bwana.
Pale nimetulia, nimepumzika pale sikivulini. Kwa lazima nitulie niangalie jinsi tamasha lao linavyoenda. Pamoja na yote pamoja na kwamba wote wanapenda supu, lakini ni jambo la furaha.
Lakini umejisikiaje kula upepo wa Jangwani hapa?
Lazima tufurahi wote. Upepo hamna hapa bwana. Hapa wewe uone uko nyuma kuna madimbwi huko. Wewe upepo gani unatoka kwenye madimbwi?
Nenda Msimbazi mzee kasimame pale. Unasikiza mwendo kasi.
Majengo yote yale.
Haya, niambie mwendo kasi gani uliopita hapa?
Kuna majengo mengi.
Wanauliza unasimama wapi?
Nani?
Wanauliza unasimama wapi pale Msimbazi?
Nikisimama tu pale kwenye nguzo za Sunderland. Nikizama pale kwenye nguzo za Sunderland na enjoy, yani naiona jiji hili hapa. Sasa simama hapa nionyeshe je. Nikisimama kwenye duka la Sunderland naiona Jangwani. Mtu asimame Jangwani anione duka la Sunderland. Huku ni maporomoko, kwenye maporomoko kuna upepo mjomba.
Unaona unapovuma unaona upepo. Unavuma.
Hauna upepo kwenye madimbwi mjomba.
Lakini mpaka sasa hivi si huku unasema upepo hauvumi, lakini mpaka sasa hivi bwana sijaona jasho kivuje bwana.
Kwanza nikwambie kwanza nimepata message tayari imeingia hapa, nimeisoma chini kwa chini.
Message za nani?
Ya Ahmed Ally ameniambia jambo letu tayari, kwa hiyo mimi naomba niondoke uwanjani.
Sasa wenzio na waacha tena?
Sasa jambo langu limefika, wao bado wanaendelea kugombania pilipili.
Huo sio rafiki sasa.
Wao wanagombania pilipili na ndimu.
Huo sio rafiki.
Ahmed Ally kashanitumia message kule, jambo limeanza.
Wasubiri wamalize.
Wewe si wasubiri wewe na jambo.